Leo nataka nikupe stori moja hivi, kwa mwenye kuelewa ataelewa. Stori iko hivi: kuna siku, kuna sehemu kulikuwepo na shughuli, umeona, kulikuwepo shughuli kubwa tu. Shughuli ikasonga sana, mida ikaenda sana, mziki ukalia sana, ukalia sana. Sasa baada ya kufika usiku mkubwa sana, tunajua tena vijana katika miziki bwana eh. Basi akatokea kijana mmoja hivi vurugu pale, moja ya hatari sana. Sasa katika kuanzisha ile vurugu, bahati nzuri maskari hawakuwa mbali na eneo lile, wakavamiwa na maskari pale ile sehemu ya shughuli. Baada ya mkimbizano mkimbizano mkimbizano, kamata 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 kamata, yule jamaa aloanzisha ugomvi akapata nafasi ya kukimbia, hakwenda mbali sana, pale pale jirani kulikuwa kuna nyumba nyumba pembeni hivi. Kwa hiyo baada ya kukimbia akadumkia kwenye chumba pale cha mtu mmoja hivi ambaye hata mwenyewe amfahamu wala nini, ila tu ndio hivyo, kwa sababu ya kukimbizwa ikabidi aingie mule kujitetea. Kuingia mule akamkuta mwanamke alikuwa amelala. Sasa baada ya kuingia yeye ghafla ghafla, ikabidi mwanamke shtuke, lakini kutokana na mshtuko na jamaa huwa akimsisitizia kwamba nivumilie, nisaidie kwanza. Kweli yule mwanamke akamsikiliza, akamwambia mimi nakimbizwa na askari huko nje, kwa hiyo nimeingia kama kutafuta msaada. Yule mwanamke ikabidi apewe uhalisia kwamba yule ni mume wake, akavua viatu chapa akaweka pembeni, umeona, akavua fulana akaweka juu, umeona bwana, akabaki na kaoshi tu, viatu vimevuliwa, akatulia zake pale. Mara askari wakaja pale kugonga kongo, hodi humu ndani. Yule mwanamke akatoka akafungua, karibuni, vipi jamani, kuna kijana tunamtafuta kaingia humu ndani. Ah, humu ndani hakuna kijana aliingia humu ndani, nipo na mume wangu. Upo na mmeo? Eh, sawa, lakini sisi tunahisi kijana kaingia humu ndani. Ah, humu ndani hajaingia. Sawa. Askari ikabidi waendelee na michakato mingine, lakini bado wapo eneo lile lile. Sasa dakika mbili wale askari kutoka, hajafika mbali, mara mume wa yule mwanamke anarudi. Umeona bwana? Sasa jamaa ndani anajiandaa kutoka, anavaa laba zake sasa, anavaa tisheti na jamaa naye kaingia. Umeona? Amkuta yule mwanamke amevaa tu rubega, alikuwa hapo kajilalia na kanga moja tu basi. Unajua kesi ilikuwa vipi? Unajua ilikuwaje? Hatujaishia hapo, bado tunaendelea. Baada ya varangati lile mule ndani, maswali yakaendelea, maswali ya sauti kali, jamaa akiuliza ndani kwangu unafanya nini? Umefata nini humu ndani? Eh, humu ndani umefata nini wewe? Eh. Sasa nje maskari nao wanasikia, mbona humu ndani kama kuna mtu au kuna tatizo lingine? Umeona bwana? Jamaa akaambia mimi ndani sijakuja kufanya chochote, nimekuwa nakimbizwa na askari ndio nimekimbilia humu ndani. Askari wakapata kusikia, ah, kumbe huyu jamaa tulikuwa tunamkimbiza ndio yupo humu ndani. Ikabidi waje wamtoe. Wakamtoa wakaondoka naye. Sasa stori yetu imeishia hapo. Utaniambia nini umejifunza au vipi mtu wangu?